Siku chache zimepita, kuna mdada ambaye ameonekana kwenye mitandao anaitwa ANJELLAH. Ni mdada ambaye kipaji chake kimeonekana, amekuwa akifanya cover za nyimbo za wasanii mbalimbali Nigeria, Tanzania pia. Tumeona ANJELLAH ameamua kuchukuliwa bwana na Harmonize Konde Boy aka Kibonge kama wanavyomuita sasa hivi. Pastor Mashimo, labda unaweza kuizungumziaje hii kitendo cha Harmonize kumsogeza pale ANJELLAH, binti mlemavu yule ambaye
Mimi niseme kwamba hakuna mlemavu asiyeweza kufanya nini? Kufanya kazi. Ukienda pale Mlimani City mle, kuna mzee mmoja pale ni mwandishi wa vitabu, ni mlemavu vya kimaadili. Umeona vizuri? Huyo sio mlemavu. Umeona vizuri? Yeyote mlemavu ndio ambaye hafanyi kazi. Wewe ndio mlemavu. Unaweza kuwa na elimu yako nzuri, lakini hujafanya kazi, wewe ni mlemavu. Lakini mtu anayefanya kazi sio mlemavu. Kwa hiyo jambo jingine tu nimpongeze tu Harmonize kwa kumchukua ANJELLAH bila
Kuangalia maumbile yake,
yeye ni maumbile.
sio ulemavu.
Yaani nini? Yale
Ni maumbile na si nini, na si ulemavu. Kwa mimi naweza nikampongeza sana ANJELLAH. Mungu ambariki sana Harmonize, Mungu ambariki.
Harmonize
Ndio maana aliimba wimbo kwamba wapo na wanaosaidia afanyaje, wapo. Kwa kitendo ambacho amekifanya yeye ni kizuri, maana wapo wanaosaidia na wapo wasiosaidia. Kwa mimi nimpongeze tu ndugu yangu Harmonize, aendelee na moyo huu. Lakini mimi na neno na Harmonize.
Konde Boy
Na neno lake kubwa sana. Sasa hao mameneja wao wanao wengi ni ugoro tu, si kwa nini yani hana mpango, yani ukiwapigia simu anajiona sana. Yaani duniani hii Mtanzania mtafuta Diamond, ukipitia kwa mameneja wao, wasaidizi wake baadhi yao huwezi kumuona. Wanakujibu shit. Hawa ndio wanaopotosha hawa wanaoendelea. Ukimtafuta Harmonize, nikatafuta baadhi ya jamaa zake wa karibu, majibu anaokujibu ni mambo ya kishenzi kabisa. Lakini kumbe mwenyewe hana hata shida. Kwa hiyo ANJELLAH kama angepiga simu kwa wasaidizi wa Harmonize, asingepata nafasi ya kumwona Harmonize. Umeelewa vizuri?
wangembania.
Ni wajinga sana wasaidizi wake. Wajinga tena. Kama ananisikia niseme tena, baadhi ya wasaidizi wa Harmonize ni wajinga. Baadhi ya wasaidizi. Sababu ukiwapigia simu, jamani, nataka kumuona Harmonize, wanakujibu shit. Nataka kumuona Diamond, wanakujibu shit.
Lakini kumekuwa kuna comment mbalimbali kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy ni kama anajitutumua hivi kuwajaza wasanii pale kwenye lebo yake ya Konde Gang, wakati wale wasanii wengine wa mwanzo bado hawajaonesha dalili kabisa kwamba wamefika sehemu ambayo kidogo inakidhi kwamba inawatambulisha kwamba sasa hivi wako level fulani.
Kuwajaza watu ni moja kuandaa. Hawezi msanii aje leo pale, alafu sio kesho kesho afanye kazi. Mimi nimekuwa mkufunzi wa mapigano. Umeelewa? Wa nini wa mapigano? Mimi nimewahi kuwa msimamizi, mimi ni mkurugenzi wa Mwamba Arts Group. Umeelewa? Kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu mbalimbali. Sasa hawezi akaja mtu leo tu alafu nimwambie leo njoo chesi ni. Lazima kwanza nimfanyie interview ya ukaa pale pale. Sio kuya namuingiza, anaenda kumwangalia, je, ana kiwango? Kama ana kiwango lazima nimtengeneze, sababu muziki ni biashara. Filamu ni biashara. Umeelewa? Kwa hiyo akaja tu leo off kesho ninamuonyesha. Lazima yeye mwenyewe Harmonize anachotaka kwa mfano Diamond. Hata Diamond Harmonize alipomchukua sio siku hiyo alianza kumpromote. Hamna. Mama Diamond aliwekeza nguvu nyingi kwa ajili ya kufanyaje, ya kuminua nani? Harmonize. Ni kwa sababu aliona kwa Harmonize kuna vitu. Hapa nikiinvest vitu vya msingi atainuka. Na hakuwa na maneno. Pamoja na Diamond kutukanwa, kudhauliwa, lakini huyu Harmonize hakuwahi kujibu wale watu wa Diamond. Sababu alijua matusi ni mafuta. Tofauti na Baba Levo. Baba Levo anasimama anasema kwamba yote akimpinga Diamond na mimi nitamshambulia. Baada ya kufanywa kitu. Umeona hapo, yani Baba Levo hayupo sana Kwenye uhalisia wa upendo wa halisia, yeye ameamua kuvaa jukumu hili kumsaidia kumsemea Diamond au kumtetea Diamond baada ya kutendewa kitu, kabla hajaimba na Diamond. Je, kwa nini nakusema kumtetea Diamond? Diamond ana upendo wa agape. Upendo wa agape ni wa kimungu, hauna ubaguzi. Na lazuri. Na Harmonize ameiga au amerithishwa ile nguvu ya upendo wa agape ambao hauna ubaguzi. Ndio leo Harmonize leo kamsaidia kamchukua binti yule mlemavu. Na nimkumbuke niliwahi kusema kipindi cha nyuma kwamba siku zote masikio afanyaje hayazizi kichwa. Na ndivyo ilivyo kwa Harmonize na Diamond. Na juzi Harmonize amesimama akasema, nakushukuru sana Diamond, uliokota dhahabu kwenye mchanga. Umeelewa? Kwa andiko hilo tu lilitosha kwa Watanzania wenye akili pungufu kujua kwamba huyu jamaa ana hekima na ana maarifa. Kwa huyu Harmonize yeye atasonga mbele kwa sababu ya nini? Ya moyo wake wa shukrani kwa kukumbuka mema aliyofanywa nani? Na Diamond. Sasa na Diamond ajifundishe hapa. Kama Harmonize ametoka na alitoka kana mgogoro si milioni 500 si nini kama mnakumbuka, na akasema Harmonize ameuza vitu vingi mbalimbali sana, vitu vingi ameviuza ili alipe deni kama mnakumbuka. Na vile vile Diamond akumbuke usamani wa baba yake. Harmonize amemshukuru nani? Diamond. Amekumbuka fadhila namna alivyomsaidia, alivyomuokota. Sasa na Diamond akumbuke kwamba mbegu za baba yake za uzazi ndo ziliingia kwenye mfuko wa uzazi wa mama yake, ndo akatolewa. Kwa kitendo kile tu akumbuke Diamond, alafu naye ampe shukrani baba yake kwa baba nakushukuru.
Sawa sawa, lakini mashabiki wa Harmonize na wa Diamond Platnumz mitandaoni wanajiuliza kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kupostiwa na Harmonize Konde Boy hajaenda kucomment wala kulike ile posti. Ndio kitu ambacho mashabiki wanajiuliza. Ikoje hii Pastor Mashimo?
Sasa achana na mashabiki. Mashabiki wengine tu ni washabiki wengine si watu, wengine ni majini, wengine ni mapepo yanapost na comment tu ndani. Wala Harmonize asiangalie hilo jambo, si lazima comment Diamond, si lazima. Wajibu wangu mimi ni kumwambia naomba unisamehe, ninakushukuru. Apokee asipokee, wewe haikuhusu. Na tunadhihirisha kwamba kitu ambacho umekiandika ni cha kweli, ni yale maneno uliyazungumza, kwa sababu alijishusha kwamba uliniokota, yaani umeokota dhahabu kwenye mchanga, bila wewe nisingekuwepo hapa. Huyo ni mtu ambaye ana akili mbaya mno.
Sasa lakini
amejishusha sana. Kwa hiyo wala Diamond sio dhambi, sio lazima comment, sababu comment pale sio kuonyesha kwamba amefanyaje, kwamba amepokea. Lakini
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.